Na ndio mimi nataka niwaulize hawa viongozi wengine wote, tuwache siasa ya ugomvi na siasa duni. Kuna watu wameenda kotini ati wanataka kuzuia tusifanye mpango ya housing ati kwa sababu ndio vijana hawa wasipate kazi. Wameenda kotini wanataka kusimamisha mpango ya digital jobs. Wameenda kotini, nilisikia hata mtu ya kitendawili akisema ati mbona Ruto anataka kupeleka vijana wetu ng'ambo. Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu hapa Tongaren, wewe kijana, wewe unajali kama kazi itapatikana Naitiri ama Bungoma ama Amerika? Si wewe, si tumekubaliana kazi ni kazi? Muko tayari kufanya hii kazi ya housing? Muko tayari? Ya digital jobs muko tayari? Ile ya kwenda ng'ambo muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari. Sasa mimi nauliza, hata mimi nashangaa hii watu wanatuulizana nini? Na unajua ati niliwauliza, sasa nyinyi hamutaki hawa vijana wafanye housing, mmependa kupinga kotini, hamutaki hii ya digital, hamutaki waende ng'ambo, mko na mpango gani? Unajua wameniambia nini? Ati wanapanga maandamano. Sasa nikuulize wewe, mtu ya Naitiri, maandamano ni kazi mtu anafanya? Yaani wewe uache kazi ya kwenda ng'ambo upate dola ati uende maandamano? Sio ni ukumbavu kubwa sana? Please. Sijui kama tunaelewana jameni. Mnasema tupange ajira ya vijana ama mnataka hawa watu watupangie maandamano? Tupange ajira ya hawa vijana? Housing tuendelee naye? Wale wanasema program ya housing iendelee, nione. Kwa sababu unajua wanatuambia ati public participation. Mimi nataka tufanye public participation hapa Tongaren. Tuko na shida ya ajira ya vijana ama hatuna naye? Tunayo, hatuna? Si kila boma kwa hawa watu, kila boma iko na watoto wawili watatu wamemaliza shule, hakuna kazi. Ni kweli ama si kweli? So we have a problem of unemployment and we must create opportunities for the young people of our country to get a job in different sectors of our economy. Na mimi nataka niwaulize jameni, kwa sababu wanasema huko kotini wanataka public participation. Mimi nataka niulize hapa watu ya Tongaren, mnataka tupange ajira ya vijana wa Kenya? Mnataka program ya housing iendelee ama ikwame? Wala wanasema housing iendelee, nione ndio wale wako kotini wasikie. Basi si story imeishia hapo. So hii program tuendelee naye, tupeleke Kenya mbele ili Kenya iweze kufaulu.